Roho Mtakatifu, asante kwa ajili ya neno unaloliachilia kwa ajili yetu siku ya leo. Tupo tayari kulipokea. Nguvu zako ziendelee kutuhudumia, mafuta yako yaendelee kusema nasi. Tunaomba Roho Bwana uendelee kutuhudumia zaidi, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Amen.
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 Andika kichwa cha somo la leo: kujihudhurisha mbele za Bwana, au mambo muhimu unapojihudhurisha mbele za Bwana. Mambo muhimu unapojihudhurisha mbele za Bwana. Na tunaona kwa mfano hapa leo tumejihudhurisha mbele za Bwana. Tumejihudhurisha mbele za Bwana. Na desturi za Kiyahudi na taratibu zao za masinagogi yalikuwa na taratibu zao za kujihudhurisha mbele za Bwana. Ukiangalia katika sherehe za Kiyahudi, kwa kuna sherehe nyingi ambazo Mungu alikuwa amezielekeza watu wajihudhurishe mbele za Bwana. Alafu akawa ametoa maelekezo ya namna ya kujihudhurisha mbele ya Bwana. Na leo tunaenda kuelewa nini Mungu amesema, umuhimu, vitu muhimu ambavyo unatakiwa kuwa navyo unapojihudhurisha mbele za Bwana. Haleluya.
Amen.
Na leo tutaenda kuchambua jambo moja muhimu sana la unapojihudhurisha mbele za Bwana. Tutasoma katika kitabu cha Kutoka, andika Kutoka sura ya 30, sura ya 23 mstari wa 15. Alafu utaandika tena Kutoka sura ya 34, Kutoka sura ya 34 mstari, Kutoka sura ya 34 mstari wa 20. Alafu taandika Kumbukumbu la Torati sura ya 16 na ule mstari wa 16. Tutaenda kuisoma hiyo mistari mitatu kwa mfululizo. Tafadhali unayesoma utaanza na kitabu cha Kutoka sura ya 23 mstari wa 15.
Utaiweka sikukuu ya mikate isiyotiwa chachu. Utakula mikate isiyochachwa muda wa siku 7 kama nilivyokuagiza, kwa wakati uliowekwa, mwezi wa Abibu, kwa maana ndiyo mwezi uliotoka Misri. Wala hapana mtu atakayeonekana mbele yangu na mikono mitupu.
Wala hapana mtu atakayeonekana mbele yangu na mikono mitupu. Au kwa lugha nyingine, hakuna mtu atakayeenda kujihudhurisha katika kusanyiko la Bwana mikono mitupu. Kwa sababu alikuwa analizungumzia kusanyiko ambalo ndilo desturi. Akasema utaleta hiki na hiki, lakini hautajihudhurisha mikono mitupu. Kutoka 34.
Kutoka sura ya 34 na mstari wa 20 inasema, na mzaliwa wa kwanza wa punda utamkomboa kwa mwana kondoo, tena kwamba hutaki kumkomboa, ndipo utamvunja shingo. Wazaliwa wa kwanza wote wa wanao utawakomboa, wala hapana atakayehudhuria mbele zangu mikono mitupu.
Wala hapana atakayehudhuria mbele yangu mikono mitupu. Ni mahali pengine tena napaongelea kwa habari ya mtu ambaye anatakiwa kuhudhuria mbele za Bwana. Anaelezwa kwamba hapana atakayehudhuria mikono mitupu. Mikono mitupu. Kumbukumbu la Torati.
Kumbukumbu la Torati sura ya 16 na mstari wa 16 inasema, mara tatu kwa mwaka na watokee wanaume wako wote mbele za Bwana Mungu wako mahali atapochagua, katika sikukuu ya mikate isiyotiwa chachu, na katika sikukuu ya majuma, na katika sikukuu ya vibanda, wala wasitokee mbele za Bwana mikono mitupu.
Ndio. Wala wasitokee mbele za Bwana mikono mitupu. Tunaona hapa maandiko yanaeleza Kwa habari Mungu alivyokuwa akiwaelekeza wana wa Israeli, wanatakiwa wajihudhurishaje mbele zake. Walitakiwa wajihudhurishe na vitu ambavyo wamevishika mikononi mwao. Asitokee mtu akaja nyumbani mwa Bwana mikono mitupu. Ni kanuni ya Mungu kwamba utajihudhurisha kwake ukiwa umeshika kitu. Tofauti sana ya makanisa ya leo, tunajaribu kuwaeleza watu wajisikie vizuri huku tunawapotosha. Watajisikiaje bwana? Watajisikia vibaya. Lakini hakuna mtu ambaye anahudhuria mbele za Bwana mikono mitupu. Hata Mungu wale watu waliotaka wahudhurie mbele yake aliwaambia, kaandae kwanza sadaka, nataka kusema na wewe. Lazima unapokuja kujihudhurisha mbele ya uso wangu niweze kuongea na wewe, lazima iwepo sadaka. Ukiangalia Mungu anamwambia Nuhu. Nuhu anajisogeza mbele za Bwana, Mungu anaanza kuongea naye alipoangalia sadaka. Tutasoma pale kitabu cha Mwanzo sura ya 8 mstari wa 15. Mwanzo sura ya 8 mstari wa 15. Nenda hadi sura ile 20, hadi mstari wa 22.
Mwanzo sura ya 8 kuanzia mstari wa 15 mpaka 22.
Ndio.
Mungu akamwambia Nuhu akisema, toka katika safina, wewe na mkeo na wanao na wake za wanao pamoja nawe. Utoke pamoja nawe kila kilicho hai kilichomo pamoja nawe, chenye mwili, ndege na wanyama na mnyama, na kila kitambaacho chenye kutambaa juu ya nchi, wajae katika nchi, wawe na uzazi, wakaongezeke katika nchi. Basi Nuhu akatoka, yeye na wanawe na mkewe na wake za wanawe pamoja naye. Kila mnyama na kila kitambaacho na kila ndege, kila kinachokwenda juu ya nchi kwa kabila zao, wakatoka katika safina. Nuhu akamjengea Bwana madhabahu, akatwaa katika kila mnyama aliye safi na katika kila ndege aliye safi, akavitoa sadaka za kuteketezwa juu ya madhabahu. Bwana akasikia harufu ya kuridhisha. Bwana akasema moyoni, sitailaani nchi tena baada ya hayo kwa sababu ya wanadamu.
Angalia hapo, Nuhu anashuka kutoka katika safina na wale wote aliopanda nao. Cha kwanza anataka kwenda kujihudhurisha mbele za Bwana. Anataka kwenda mbele za Bwana apate maelekezo ya ajue afanye nini. Lakini kwa sababu Nuhu alipata neema ya kumjua Mungu, na alijua ya kwamba mtu anapotaka kwenda kujihudhurisha mbele za Bwana awe na nini, hakwenda mikono mitupu. Alikuwa anajua ili Bwana aweze kushuka na kusema hapa, akatengeneza madhabahu, akachinja. Biblia inasema kila mnyama aliye safi akaweka pale. Biblia inasemaje? Bwana akaisikia harufu njema. Alipoisikia harufu njema akashuka, akaanza kumwelekeza Nuhu mpango wa dunia kuanzia kwake. Mpango wa dunia kuanzia kwake. Watu wengi leo hawana maelekezo juu ya maisha yao kwa sababu hawajisogezi kwa sadaka. Nuhu alipojenga madhabahu akaweka sadaka, Mungu akaanza kusema mpango wa dunia kuanzia kwake. Haikuwezekana Nuhu akapewa maelekezo kama hakujihudhurisha kwa Bwana.
Na alipojihudhurisha kwa Bwana ndio Mungu anaanza kuongea. Lakini anasema hivi, atajihudhurisha mtu akiwa na kitu mkononi. Biblia inasema hatajihudhurisha mtu mbele za Bwana mikono mitupu. Ukisoma katika kitabu cha Mwanzo ile sura ya 15, tuanze mstari wa kwanza pale. Mwanzo sura ya 15 mstari wa kwanza. Soma mpaka nitakapokuambia basi.
Mwanzo sura ya 15 kuanzia ile mstari wa kwanza inasema, baada ya mambo hayo neno la Mungu likamjia Abraham katika njonzi likinena, usiogope Abraham, mimi ni ngao yako na thawabu yako kubwa sana. Abrahamu akasema, E Bwana Mungu, utanipa nini? Nami naenda zangu hali sina mtoto, na atakayeimiliki nyumba yangu ni huyu Eliezeri Mdameski. Abraham akasema, tazama, hukunipa uzao, na mtu aliyezaliwa nyumbani mwangu ndiye mrithi wangu.
Yeah.
Nalo neno la Bwana likamjia likinena, huyu hata kurithi, bali atakayekutoka katika viuno vyako ndiye atakayekurithi. Akamleta nje akasema, tazama sasa mbinguni, kazihesabu nyota, kama ukiweza kuzihesabu. Akamwambia, ndivyo utakavyokuwa uzao wako. Akamwambia Bwana, naye akamhesabia jambo hili kuwa haki.
Yes.
Kisha akamwambia, mimi ni Bwana niliyekuleta kutoka Uru wa Wakaldayo, nikupe nchi hii ili uirithi. Akasema, E Bwana Mungu, nipateje kujua ya kwamba nitairithi?
Nipataje kujua? Angalia, ameambiwa kwamba atairithi. Anataka kujua taarifa zaidi za namna gani ya kuirithi. Nitapataje kuirithi?
Akamwambia, unipatie ndama wa miaka 3
Anarudi kwenye sadaka. Si unataka taarifa zaidi? Tengeneza sadaka, tukutane hapo. Endelea.
na mbuzi mke wa miaka 3 na kondoo mume wa miaka 3 na hua na mwana njiwa. Akampatia hao wote, akawapasua vipande viwili, akaweka kila kipande kuelekea mwenzake, ila ndege hawakuwapasua. Hata tai walipotua juu ya mizoga, Abrahamu akawafukuza. Na jua lilipokuwa likichwa, usingizi mzito ulimshika Abraham, hofu ya giza kuu ikamwangukia. Bwana akamwambia Abraham, ujue hakika
Anaanza kuongea tena.
ya kwamba uzao wako utakuwa mgeni katika nchi isiyo yake.
Tulia kwanza hapo. Kuna namna usipokiona kiunganishi cha sadaka kwenye ujumbe wa Abraham, namna ambavyo Mungu angekuwa na uwezo wa kuendelea kuongea, lakini alikuwa anataka Abraham ajihudhurishe kwanza kwa sadaka ili Mungu aanze kusema. Na ndio maana akasema, nitajuaje basi kwamba mimi nitaimiliki nchi? Akasema, sikiliza, leta sadaka. Leta sadaka. Leta sadaka. Ikawekwa sadaka pale. Mungu alipoiangalia ile sadaka, Mungu akaanza kusema. Maandiko yanaeleza ya kwamba hautajihudhurisha mbele za Bwana mikono mitupu. Asipatikane mtu atakayejihudhurisha mikono mitupu. Sasa nataka unielewe vizuri sana. Huo ni ukurasa wa kwanza. Nataka kujua kama tumemaliza wote salama. Ukurasa wa kwanza, sijui kama tumemaliza wote salama. Hautajihudhurisha mbele za Mungu mikono. Wangapi wameelewa mpaka hapo? Umeelewa mpaka hapo? Tufungue ukurasa wa pili. Ukurasa wa pili unasema hivi: umeshakuja na kitu ambacho unataka kujihudhurisha na Bwana. Umebeba nini? Haleluya. Ukurasa wa pili umebeba swali, umebeba nini?
Ukurasa wa kwanza umeshaushinda, umekuja mbele za Bwana, umeshika kitu. Haujaja mikono mitupu. Unapoingia ukurasa wa pili utaulizwa umebeba nini? Vyote Mungu anavitaka. Cha kwanza anataka uje ukiwa umebeba kitu. Ukija umebeba kitu, umevuka ukurasa wa kwanza. Hawa wote wamebeba kitu, ingieni kanisani. Haya, swali la pili ama mtihani wa pili, umebeba nini? Umebeba nini? Kesi ya kwanza umeishinda, unakutana na kesi ya pili ya ulichokibeba. Umebeba nini? Fungua kitabu cha Mwanzo pale sura ile ya 4. Mwanzo sura ya 4. Tuanze kusoma mstari wa kwanza hadi wa 7.
Mwanzo sura ya 4 mstari wa kwanza hadi wa 7.
Yes.
Adam akamjua Hawa mkewe, naye akapata mimba akamzaa Kaini, akasema, nimepata mtoto mwanamume kwa Bwana. Akaongeza akamzaa ndugu yake Habili. Habili alikuwa mchunga kondoo na Kaini alikuwa mkulima ardhi. Ikawa hatimaye Kaini akaleta mazao ya ardhi sadaka kwa Bwana.
Kaini alileta mazao ya ardhi sadaka kwa Bwana.
Habili naye akaleta wazao wa kwanza wa wanyama wake na sehemu zilizonona za wanyama. Bwana akamtakabali Habili na sadaka yake. Bali Kaini hakumtakabali wala sadaka yake. Kaini akaghadhibika sana, uso wake ukakunjamana. Bwana akamwambia Kaini, kwa nini una ghadhabu? Na kwa nini uso wako umekunjamana? Kama ukitenda vyema, hutapata kibali?
Achia hapa. Kaini naye alikuwa ni mkulima, akabeba mazao yaliyo dhaifu, akasema haya nitaenda kutoa sadaka kwa Bwana, yaliyo bora akayaweka pembeni. Habili naye alikuwa ni mfugaji mzuri, akachukua sehemu ya wanyama iliyonona. Mwambie jirani yako iliyonona.
Iliyonona.
Mwambie tena sehemu iliyonona.
Sehemu iliyonona.
Akaichukua ile sehemu ya wanyama iliyonona, walio dhaifu akawaweka pembeni, akaondoka na wale walionona. Sasa angalia hapa, amesimama Kaini, kabeba gunia la mahindi yaliyobanguliwa na vidudu. Kwa sababu hayauziki, akasema nayapeleka kwa nani? Kwa Bwana. Yale mahindi mazima ambayo hayajabanguliwa na wadudu yanayouzika ameyaacha nyumbani, akisema haya ni kwa ajili ya kuuza. Hapa amekaa Abel, amebeba wanyama wale walionona nona, wale ng'ombe walionona, mbuzi walionona, kondoo walionona. Wale wadhaifu amewaacha nyumbani, amebeba hawa walio bora kwa Bwana. Ni ukweli ukiangalia kanuni, wote hawajajihudhurisha mikono mitupu. Lakini kesi inakuja, wamebeba nini? Mwambie jirani yako, kesi inakuja, umebeba nini?
Kesi inakuja, umebeba nini?
Ni ukweli umejihudhurisha na umebeba kitu, Lakini umebeba nini?
Na umebeba kitu. Lakini umebeba nini?
Ndio kesi namba 1. Tunaona kwamba Habili anakubaliwa, sadaka yake inaanza kukubaliwa na yeye anakubaliwa. Kama angekuwa anaanza kukubaliwa mtu ndio sadaka yake baadaye, basi sababu za kukubaliwa isingekuwa sadaka. Lakini Mungu anaanza kumkubali kwanza Habili pale anapoiangalia kwanza sadaka yake. Mungu anaanza kumkataa Kain pale ambapo ameikataa sadaka yake. Lakini ni ukweli, umekuja umebeba kitu, haujaja mikono mitupu, kuna kitu umekishika. Haleluya, haleluya.
Amen.
Mmoja anauliza, sasa mimi ni maskini nitabeba nini?
Mimi ni maskini, nitabeba nini? Huyu mchungaji hajui ya kwamba mimi ni maskini. Nataka ufungue katika kitabu cha Marko sura ya 12. Marko sura ya 12 mstari ule wa 41 na 44.
Marko sura ya 12 mstari wa 41 mpaka 44 unasema, naye akaketi kulielekea sanduku la hazina,
Ndio. Naye akaketi kulielekea sanduku la hazina.
akatazama jinsi mkutano watiavyo mapesa katika sanduku, matajiri wengi wakatia mengi. Akaja mwanamke mmoja mjane masikini, akatia senti 2 kiasi cha nusu pesa. Akawaita wanafunzi wake akawaambia, amini nawaambia, huyu mjane maskini ametia zaidi kuliko wote wanaotia katika sanduku la hazina.
Angalia, umebeba nini? Anasema hivi, kulikuwa kuna mwanamke mjane maskini, yeye amebeba senti 2, fedha yake yote. Halafu amekuwepo watu waliobeba mamilioni wanakuja. Yesu amekaa kwenye ile sanduku la hazina, yani chombo cha sadaka, amekiangalia pale, amekuta watu wanadondosha pale, wanadondosha pale hela za kutosha. Hapo akaja mama mmoja akadondosha senti 2 ndapo, akaondoka. Hapo akawaita mitume, akamwambia sikilizeni, muona hawa wameachilia fedha kubwa eh? Ndio. Akasema sasa sikieni, aliyeachilia hela kubwa ni huyu mama aliyetoa senti 2. Kwa sababu gani? Hawa wametoa mabaki, sehemu ya fedha zilizowazidi, lakini huyu mama ametoa hazina yake yote. Kwa ubora wa sadaka haujaenda kwenye kiwango cha fedha. Ubora wa sadaka unaangaliwa kwa hazina. Mwambie jirani yako, ubora wa sadaka unaangaliwa kwa hazina.
Ubora wa sadaka unaangaliwa kwa hazina.
Mwambie yaani hazina yako ni nini na umetoa nini?
Yaani hazina yako ni nini na umetoa nini?
Hiyo ndio inaleta ubora wa sadaka.
Hiyo ndio inaoleta ubora wa sadaka.
Kwa ile tu kwamba umeenda mbele za Bwana haitoshi, kwa sababu unapoenda mbele za Mungu umeenda umeshika kitu. Ukifika Mungu anaanza kuangalia umebeba nini. Na ndio maana nawaambia wana wa Israeli, waambie hivi wana wa Israeli, waambie wana wa Israeli, Musa, waambie wana wa Israeli wanitwalie kile kitu ambacho mioyo yao inawapa kupenda. Nataka kuona wananipa nini, wananibebea nini. Changamoto kubwa ni moja, mwanadamu huwa anadhani fedha ni zake. Fedha ni za nani? Fedha na dhahabu ni mali ya nani? Kama unaamini ni mali ya Mungu, kwa nini zikikufikia unaona ni za kwako? Kwamba ukimpa Mungu unapoteza. Kama unaamini ya kwamba fedha na dhahabu ni mali ya Mungu, kwa nini zikikufikia akikwambia naomba unasema zitaisha? Wapendwa, unapojihudhurisha mbele za Bwana, kipindi cha kutoa, kipindi hatari sana. Na hii imekuwa kawaida, watu wengi unakuta wanakuja kanisani hawatoi. Yaani amekuja tu kwa kipindi cha sadaka, amekaa tu. Sikia nikwambie, kuna makanisa ukienda hayana shida hata usipotoa. Lakini wale ambao tunafuatisha Biblia na maelekezo, haupaswi KUJIHUDHURISHA mbele za Bwana mikono mitupu. Mimi siwezi, sina hela. Mimi nilikuwa na watu hapa kipindi nafundisha utoaji wa fungu la 10 hapa. Watu wengine anakuja na yai, mwingine anakuja na mua, mwingine anakuja na kiasi, mwingine anakuja na nini, anakuja kumtolea Bwana. Ni lini vilikataliwa? Ni sadaka kwa Bwana. Sadaka sio lazima iwe fedha tu, lakini kila ulicho nacho ndio unachokitoa. Lakini mtolee Bwana kilicho bora. Ili ulete ubora wa maisha yako, lazima ujifunze kutoa kilicho bora, kwa sababu Mungu hupendezwa na sadaka iliyo bora. Ukisoma katika kitabu cha Malaki anasema hivi, je, unaweza ukampelekea liwali wako sadaka aliye kipofu?
Nini maana yake? Kipindi kile watu walikuwa wanapeleka sadaka kipofu. Yaani ng'ombe haoni. Wakina Shija, mzee Shija hapa naelewa. Ng'ombe asiyeona ni shughuli kweli kumchunga. Anajigonga gonga tu kwenye miti, anajigonga gonga. Bana, huu acha nikamtoe sadaka. Anasema hivi, je, wewe unaniletea mimi sadaka aliye kipofu? Ng'ombe ametumbukia bang kwenye shimo, amevunjika kiuno, haponi tena. Anasema tumkokote hadi kanisani tukamtoe sadaka. Anasema unaniletea sadaka aliye kilema? Biblia inasemaje pale? Peleka kwa liwali wako uone kama atakubali. Mimi sio kupokea sadaka aliye kilema, asiyeweza kutembea ndio unampeleka haraka kanisani. Kipofu asiyeona ndio unampeleka haraka. Huyu mbuzi haoni, huyu haoni, hawezi zaa tena, huyu haoni, tumpeleke kanisani. Ulioshika mkononi mwako na kumpelekea Bwana ni sadaka kilema, sadaka kipofu, ama sadaka iliyo bora. Angalia mambo mawili hapo. Kutokuja kanisani kosa, kuja kanisani mikono mitupu kosa. Ukija umeshika kitu mkononi, ubora wa sadaka pia utapimwa. Mambo ya rohoni ni magumu, sio mepesi. Ukirahisishiwa unaweza kuona kama mambo ni rahisi, lakini unajikuta upate muunganiko. Ukisoma katika kitabu cha Malaki ile sura ya pili, fungua kitabu cha Malaki sura ya pili.
Malaki sura ya pili kuanzia mstari wa kwanza hadi wa tatu nasema, na sasa enyi makuhani, amri hii yawahusu ninyi.
Ndio.
Kama hamtaki kusikia na kama hamtaki kuitia moyoni ili kulitukuza jina langu, asema Bwana wa majeshi, basi nitawapelekeeni laana, nami nitazilaani baraka zenu. Naam, nimekwisha kuzilaani kwa sababu hamyatii haya moyoni. Angalieni, nitaikemea mbegu kwa ajili yenu, nami nitapaka nyuso zenu mavi, naam, mavi ya sadaka zenu, nanyi mtaondolewa pamoja nayo.
Anasema tutapakwa nini?
Mavi, mavi
Nini tena? Tutapakwa naam mavi ya sadaka zenu. Yaani unapokuja hapa inabidi uwe makini sana. Kapu linapopita hapa inabidi uwe makini kweli kweli. Unaweza ukajikuta badala ya kuja, unajua anaposema utapakwa mavi, naam, mavi ya sadaka yako. Ni kwamba kapu linapowekwa hapa unakuja kutoa nini? Mfukoni una shilingi 11,000, una shilingi 10,000 na shilingi 1,000. Unasema hii nikitoa 10,000, wacha nitoe shilingi 1,000. Unachukua 1,000, unaenda unafanya nini? Unaitoa. Ile kipindi unaitoa unageuka tu namna hii. Ile hujageuka vizuri, unapakwa nini? Mavi. Unauliza mavi yametoka wapi? Unaambiwa ni mavi ya nini? Ya sadaka yako. Warohoni tunaona mengi. Warohoni tunaona. Unapokuja hapa mwenyewe unalinga. Hey, ile unageuka tu hii, unageuka tu unashangaa paka. Jamani nini? Hayo ni mavi. Ya nani haya? Ya nani haya? Ni ya kwako, ila yametoka kwenye sadaka yako. Sio mavi ya jirani, ni yako. Ila ni mavi ya sadaka yako. Sasa nikiongea hivyo watu wanasema, mchungaji naye apoze maneno. Jamani, Biblia nimeandika mimi. Tumesomaje hapa? Ni nini? Ni nini? Sema mavi. Sema mavi.
Mavi.
Sasa mtu anasema, jamani mchungaji. Sasa unataka nisemaje? Sema utapakwa haja kubwa. Naam, haja kubwa. Kwa nini nianze kugeuza maneno? Biblia imesema mavi. Mimi niseme haja kubwa, nina ungafu gani? Tunaomba usiongeze wala usifanye nini? Usipunguze.
Sema utapakwa nini? Mavi. Na usiseme jamani basi mchungaji sema mara moja. Biblia inasema neno la Kristo na likae kwa wingi. Nikirudia mara tatu tatu kwamba mavi mavi, usichoke. Kwa sababu kuna wengine hapa leo leo unaweza kushangaa wamesikia na wanakuja kupakwa mavi. Muda sadaka sio muda mrefu nakuja. Yaani kuna mwingine anaenda anakuja kabisa ni hapa leo ni mavi tu, hamna ujanja. Na anaona kabisa. Hamna. Ameamua kabisa kapakwa mavi. Na mavi ya nini? Ya sadaka. Una shilingi 10,000, una shilingi 1,000. Chagua kipi cha kumtolea Bwana. Kuna hii moja ukienda ukitoa unatoka na baraka, unapoondoka unatoka na utele, unapoondoka unatoka na utajiri. Hii ya mavi watu wanaweza sio wanaielewa, sema kwani mavi yenyewe mimi nayaona. Sikia nikwambie, angalia, yani hapo unapotoka katika ulimwengu wa roho unapopakwa mavi, ogopa sana hiyo kauli. Wachawi wengi wanaitumia hiyo kauli kwa taarifa yako sasa. Hivyo unadhani yule kahaba akitaka kukuja kukuchukulia mume wako unafanya na kufanya nini? Anakupaka mavi. Nakwambia hivi, kama unadhani hiyo ni kauli ya kawaida ya kuidharau kwamba kwani mavi kitu gani? Kwani hamke na nimetoa 1000, kuna mavi hapo, kuna mavi hapo. Sikia, wewe unayaona mavi ya mwilini, unayaona mavi ya roho. Wachawi wanaitumia sana hiyo kwenye biashara, kwenye mahusiano. My friend, ukipakwa mavi kwa ajili ya mume wako, mume wako akikuona hivi anasema yani pita pita, nenda jikoni, nenda jikoni, nenda jikoni. Hataki hata kukaa na wewe. Hataki hata kuongozana na wewe, anaona aibu. Akikuangalia anauliza, hivi wakati naoa hivi nilio hapa, anaanza mimi mama ndo aliyenilazimisha. Mama ndo aliyenilazimisha. Leo ndo nakuja kugundua hivi. Sikiliza my friend, chunguza katika ulimwengu wa roho. Kama umepakwa mavi na makahaba wanaomtaka mume wako, shughuli ipo. Na wanapaka mavi sana. Wanapaka mavi kweli kweli. Mimi mchumba wangu si unajua kuolewa. Mchumba wako sawa tutaona. Anakuendea pakwa mavi. Mchumba akija anasema mimi jana nilikuwa nawaza nini? Huyu ndo tulionana naye jana huyu. Sio huyu. Ghafla unashangaa hapigi tena simu. Kuna mmoja nilikuwa namuombea pale akaniambia mimi mchumba akiwasiliana na mimi ni mara moja tu, baada ya hapo hapigi tena simu, anazima na kuniblock. Ukiangalia hapo unakuta ushapigwa mavi. Sasa ndugu yangu, utapakwa mavi mangapi? Huku waganga wa kienyeji wanakupaka mavi. Ukija kutoa kazi sadaka mbovu, pigwa mavi yako tena. Jamani, maisha yanaendaje? Maisha yanaendaje? Nilishawahi kumwombea mtu mmoja akaniambia, yaani huyu tumemwekea harufu mbaya. Harufu mbaya. Kila anapoenda anakutana na harufu mbaya. Watu wanakuja kwenye biashara yako wanakutana na harufu mbaya, wanaondoka. Unaweza kukuta ni kitu cha kawaida, lakini tulimwombea mtu. Kwa hakikisha unapoenda mbele za Bwana kumtolea, umeshika nini? Mungu akamwambia Musa, waambie wana wa Israeli wanitolee kitu ambacho mioyo yao inawafanya nini? Inawapa kupenda. Watanitwalia nini mimi sijui, lakini nataka wanitwalie mahali ambapo mioyo yao inawapa kufanya nini? Kupenda. Watakaponitwalia shida yangu mimi nataka kujua upendo wao kwangu. Alafu anasema hivi, hiyo sadaka ikasikika. Ukisoma kitabu cha Wafilipi Hivi, nalipokea kutoka kwa Epafrodito mkono wenu wa baraka. Nalipokea zawadi nyingi, sadaka nzuri, harufu njema mbele za kiti cha enzi. Akasema, enyi wa Filipi, tokea mwanzo wa huduma yangu hamkuacha kuja kunitolea, mliniwezesha katika mambo yote. Alafu anakuambia hivi, hawa Filipi wenyewe walikuwa wanamwezesha. Anasema hivi, hata nilipokuwa Makedonia nilipata msaada wenu. Na hata sasa akasema nimepokea kwa mkono wa Epafrodito zawadi zenu. Alafu anasema hivi, harufu njema yenye kumpendeza Mungu. Sadaka njema huwa inakuwa mbinguni harufu njema yenye kumpendeza Mungu. Sadaka dhaifu huwa inageuka kwa nini? Inageuka kwa nini? Sadaka njema ni harufu njema katika kiti cha enzi, manukato kwenye kiti cha enzi. Mimi unajua maisha yangu yamekuwa ni ya kutoa. Naongea tu kwa sababu sina namna nikakaa kimya. Sina namna nikakaa kimya. Nilishawahi kuwasimulia hapa jinsi ambavyo nilipata gari kwa nilikuwa mtoto mdogo sana. Unaweza ukadhania nilipata tu. Nyuma yake kuna story. Mimi kati ya watu waliokuwa wanahangaika nauli, mimi nilikuwaga natoa, siwezi kuhifadhi hata 100. Yaani wakati wa kutoa nilikuwa nakwangua kila kitu, napeleka, naanza kuhaha nauli. Nikikosa lifti natembea tembea natembea tembea natembea tembea mpaka nauli itakapokuwa imepungua, hapo hapo napakia nyumbani. Mimi kutembea tu, kutembea kwa mguu hivi kwa kuwa nimekosa nauli haikuwa kitu cha ajabu kwangu. Lakini ukiuliza nauli nimekosaje, sio kwamba ni maskini, yote niliyokuwa nayo nimeiachia pale. Sijasema na wewe utembee, sio kasema na kufanyisha maisha yawe magumu. Kila mtu ana imani yake. Usianze kutembea unasema yaani mchungaji huyu, nimejichanganya kweli kumsikia. Sijakutuma utoe nauli, ninayasimulia maisha yangu. Naweza nikawa na laki, laki mbili, laki tatu, naachia zote. Siache hata 10,000. Basi itanisaidia kwenye nauli. Nilikuwa naachia zote, nasema Mungu wewe uliyenipa utanipa. Ndio ilikuwa kauli yangu. Wewe uliyenipa utanipa. Na nilikuwa namuona Mungu kwa namna ambayo haijawahi onekana. Na ndio maana leo mtu ambaye hautoi sadaka iliyo bora, kuna mahali unajichelewesha. Kuna mahali unajichelewesha. Kuna mahali hautafika. Kwa sababu sadaka ni mbegu, kila unachokitoa ni mbegu. Lakini basi tuanze na jukumu la kwanza. Hakikisha hujihudhurishi kwa Bwana mikono mitupu. Kusiwe kuna historia ya mtu ambaye anakuja kanisani hatoi sadaka. Hakikisha unapokuja kanisani umebeba sadaka njema, harufu njema yenye kumpendeza Bwana. Sadaka iliyo bora unaiachilia kwa Bwana. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kuna mahali tumedanganywa, tulikuwa tunaambiwa kwamba ukija kanisani wazo la kutoa ama kutokutoa ni jukumu lako. Naweza nikatoa ama nisifanye nini? Nisitoe, lakini si kweli. Biblia inasema hivi, hatapatikana mtu atakayejihudhurisha kwa Bwana mikono mitupu. Nini maana yake? Utoaji sio kitu cha hiari unapoenda mbele za Bwana, ila utoe nini ndio hiari. Halo?
Amen.
Swala la kutoa akasema hivi, asipatikane mtu atakayejihudhurisha mikono mitupu. Ila utoe nini, hilo bado liko mikononi mwako, kwa sababu atatamani kuona upendo wako kwamba katika alichokupa unatoa nini. Hamna command, hamna order.
Ya kwamba toa kitu fulani. Utatoa miongoni mwa vile alivyovitaja. Kama kwenye Agano la Kale pale tunaona kuna mambo aliyataja ambayo katika hayo unaweza ukamtolea Bwana. Utoe nini kwa kiwango gani iko mikononi mwako. Lakini kwa habari ya kujihudhurisha mikono mitupu, hiyo no. Sijasema no kama HVC, sijasema no kama Pastor Myamba, nimesema no kama Biblia ilivyoandikwa. Hatapatikana mtu atakayejihudhurisha mikono mitupu. Kwa kama wewe ulikuwa ni mtu ambaye unakujaga kanisani mikono mitupu, hili neno na lisikike kwako leo. Lakini kama wewe ulikuwa unakuja tu na chochote mkononi, hauna maandalio ya sadaka wiki nzima. Yaani sadaka unaitoa pale ambapo umefika wakati wa kutoa ndio unatafuta iliyopo utoe. Sikia nikwambie, unaweza ukasema Mungu, iliyopo hii hapa mimi ndio naitoa, sina nyingine. Lakini Mungu anakuangalia anasema hivi, mbona ulipata muda wa kujiandaa kulipa kitchen party? Mbona ulipata muda wa kujiandaa kulipa harusi? Kwa nini hukujiandaa kujua utanitolea nini mimi leo? Lazima tuwe tuna kanisa ambalo lina maandalio ya kutoa, watoe nini? Tujue kanisa wanatoa nini? Kanisa linatoa nini? Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Nenda kanisani. Nguo uliandaa lini hiyo? Uliandaa lini? Jana ya kuja kanisani. Sadaka umeandaa lini? Nguo uliifua, si ndio? Ukainyosha, ukaitundika sehemu ili isijikunje, ili asubuhi ufike uvae. Haya, sadaka je, ulikumbuka kuiandaa? Ama unakuja kuipekenyulia hapa iliyopo unaweka jenge? Sikia nikwambie my friend, kuanzia leo kataa kupakwa mavi yako. Nimesemaje?
Kuanzia leo kataa kupakwa mavi yako.
Yes. Kama una uwezo wa kuandaa sadaka nzuri kwa Bwana, wewe ni mtu mshindi sana, unayefungua malango ya maisha yako mwenyewe.
Amen.
Unajua tunaposema hivi kupakwa mavi, ukipakwa mavi, athari ya mavi katika ulimwengu wa roho unaipata kwenye shughuli zako, kwenye biashara zako, kwenye masomo yako, kwenye mahali ulipoajiriwa. Unakuta unakosa kibali, kibali kimeondoka, unaongea watu kama hawakuelewi, la wengine linapita, la kwako linagoma. Wengine wanaruhusiwa, wewe unazuiliwa. Ukiwepo wewe basi wote watakosa, kwa sababu wewe upo. Ujue hayo ni mavi. Ujue hayo ni nini?
Ni mavi.
Tena mavi ya sadaka yako ni mabaya, kwa sababu unaweza ukamkemea pepo. Hamna pepo. Unakemeaje kwenye mavi yako pepo? Ametoka wapi? Ni ya kwako, utapakwa mavi na mavi ya sadaka zako. Ghafla unakosa kibali. Usikubali. Kuanzia leo amua kumtolea Bwana kilicho bora. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mwambie jirani yako, kuanzia leo amua kumtolea Bwana kilicho bora.
Kuanzia leo kilicho bora.
Kupakwa mavi ya sadaka yako
Kupakwa mavi ya sadaka yako
kuna madhara kwenye maisha yako ya kawaida.
kuna madhara kwenye maisha yako ya kawaida.
Unakosa kibali, unakosa heshima, unakosa kuthaminiwa.
Unakosa kibali, unakosa heshima, unakosa kuthaminiwa.
Kwa sababu ile sadaka inapokuja kwako kama mavi
Kwa sababu ile sadaka inapokuja kwako kama mavi
haikupi baraka.
haikupi baraka.
Lakini sadaka inayokuja kwako kama manukato
Lakini sadaka inayokuja kwako kama manukato katika kiti cha enzi
katika kiti cha enzi inafungua milango kwako ya kuinuliwa.
inafungua milango kwako ya kuinuliwa.
Usikubali kudanganywa na shetani.
Usikubali kudanganywa na shetani.
Hakikisha unaiandaa sadaka yako mapema
Hakikisha unaiandaa sadaka yako mapema na unatoa kilicho bora.
na unatoa kilicho bora. Amen.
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 Unaweza kusimama sasa kwa miguu yako.